Kwenda vizuri. Baada ya nafasi ya makaribisho, sasa hivi ni nafasi ya msemaji wetu wa kwanza. Tunao mashehe mbalimbali, wasemaji wazuri wa fasaha ambao Allah amewajalia, na wao wako tayari kwa kile walichopewa na Allah, nasi tuwe tayari kupokea katika yale tutakayokumbushwa. Sheikh Hussein Ibn Pocho Ashadhili Al-Yashruti, wewe ndiyo hadhara imekufanya uwe msemaji wetu wa kwanza, hivyo aliyatafadhal mashkura uje kuzungumza nasi ndugu zako tuliopo katika uwanja wa hadhara na hata wale waliopo majumbani, lakini sauti zinawafika. Sallallahu ala Muhammad. Aliyatafadhal, karibu Sheikh Hussein, uje hapa mbele ya mabwana na wale watu wa kuchukua waweze kuchukua vyema.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi fatihi aqfalil qulubi bidhikrihi wa kashifi astaril ghuyubi bibirrihi wa muthhiri sarairi liida'i sirrihi wa mudhhiril ajaibi min alami amrihi. Wa usalli wa usallimu ala sayyidina Muhammadin abdillahi wa habibihi wa safiyihi wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa hamalati shari'atihi wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hadhara tukufu na wahudhuriaji mliohudhuria watukufu kwa ajili ya jambo ambalo kwamba tukufu ambalo ni jambo la kitwarika, kumtaja Mungu, kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi kwa amri niliyopewa nizungumze kwa uchache kwa kutekeleza amri ya mashekhe zetu wakiongozwa na shekhe wetu Imamu Mkuu Masjid Mtoro Sheikh Abbas bin Sheikh Ramadhani Abbas hafidhahu Allahu Ta'ala wa raahu. Nigusie na nipate baraka pale alipogusia yeye, ya kwamba kila mtu kwenye nafsi yake anajitambua. Binadamu mwenyewe kwenye nafsi yake anajijua. Yunabba'u al-insanu yawmaidhin bima qaddama wa akhara balil insanu ala nafsihi basiratun. Na hii ndiyo mauqi ya tariqa. Maana kuna maana ya tariqa, ma maana tariqa, halafu kuna mauqi. Ma mauqi'u at-turuqi sufiyya, nini nafasi ya tarika za kisufi, nafasi yake ni nini katika jamii? Hilo moja. Halafu nini twarika? Hilo la pili. Halafu nini tija, wa maana tija tu twarika, nini faida ya twarika? Vitu vitatu. Twarika yenyewe ni nini? Moja. Mbili, nafasi ya twarika ipi kwenye jamii? Tatu, hiyo tija na tija ya twarika ni nini? Na tija yake ndio hiyo, wewe mwenyewe ujitambue. Ndio yunabba'ul insanu yawmaidhin bima qaddama wa akhar. Nafsi yako wewe mwenyewe unajitambua na unajijua, hiyo ni natija. Na natija inakuja baadaye, haiwi mwanzo. Mwanzo utasota, mwanzo utataabika, mwanzo utasumbuka, hata kwenye mambo ya pesa, kwenye mambo ya mali, kwenye mambo ya kutafuta riziki utahangaika kwanza, utasumbuka, baadaye ndio utapata, alafu ndio utatumia, utavaa vizuri, nyumba mzuri, utakula vizuri, lakini kwanza utakuwa lovulovu ili upate kile unachokitaka. Ndio tija na ndio natija.
Aliyosema shekhe kwamba kujitambua na kujijua nafsi yako ukaijua inafanya nini, yale maneno ya Sayyidina Abi Bakar Siddiq ni maneno yanayonasibishwa kwake yeye na wala si hadithi. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Ndio inakuja kwenye tija, mtu atakayejua nafsi yake kivipi? Kwa kushindwa. Nafsi yake akaijua kwamba imeshindwa, kama alivyosema Mama Zulaikha, inna nafsa la ammaratun bisui, hakika ya nafsi wallahi mara kwa mara inaamrisha mabaya, kuonesha kwamba ameshashindwa. Hapo utakaposhindwa kwamba nafsi yako huiwezi, hapo na wewe ndio umemjua Mungu. Na hapo ukishajua nafsi yako hauiwezi, ndio utamtupia Mungu. Hapo ndio inakuja tija ya twarika. Lakini mwanzo wake nini twarika? Twarika ni njia na ina mabonde. Almanhaj, annahaj ndio twarika, njia. Almanhaj ndio nahaj, asair mwendo ndio twarika. Anayepita mtu, almanhaj alladhi yasluku fihi almurabbi, kuna mlezi anakuwa anawalea watu wanafunzi muridi. Almanhaj alladhi yasluku fihi almurabbi, au ni mtu ambaye kwamba mwenye daraja aliyekabidhiwa lile jambo. Inawezekana akawa mlezi shekhe, al-insanu al-kamil al-wasil al-musil al-arifu billah, au inawezekana akawa amepewa ile jukumu, baraka inammiminikia. Hii ndio twarika. Inawezekana mwenyewe akawa amekamilika kiubinadamu, na ndio maana anaweza kuwalea wengine. Mapungufu ni madogo madogo tu na hayakosekani. Ama al-insanu al-kamil, yule moja kwa moja bitabiia ni mtume wetu Mtume Muhammad, lakini sio wengine. Inawezekana akatokea mtu akawa yupo mlezi na uwezo ukasema hawapo. Man qala inna an-nasa halaku faqad ahlakuhum. Riwaya nyingine, man qala inna an-nasa qad halaku faqad ahlakahum. Atakayesema sasa hivi hakuna wacha Mungu, basi yeye ndio muangamivu, ameangamia. Lakini wacha Mungu wapo. Au kwa riwaya nyingine, atakayesema sasa hivi hakuna wacha Mungu, hakuna mashehe wa kweli, yeye ndio amewafunga na amewaangamiza na amewatoa kwa mdomo wake. Lakini wapo, na wapo wanalea wanafunzi na wanalea muridi, wapo. Hatuwaoni na hauwaoni kwa macho, lakini wapo. Sasa kama hawapo mashehe wa kweli, murabina wanaolea, hii ardhi inaenda vipi? Nani atakayemwabudu Mwenyezi Mungu kidhati? Kwa sababu mawalii wa Mungu na mashehe wa Mwenyezi Mungu na wale ubadun zuhadun, wale wenye kumwabudu Mwenyezi Mungu kidhati, ile kiuhakika, kiuhalisia, kiucha Mungu, ndio kama vile roho katika ardhi. Wewe huwezi ukaishi kama huna roho, na ardhi na ulimwengu hauwezi ukawepo kama hauna watu wa Mungu. Hii ndio maana ya twarika, maana tarika. Lakini tukizungumza nini lengo la twarika, ndio limesemwa. Je, natija ya twarika imesemwa, afikie binadamu kiwango ambacho kwamba anaitambua nafsi yake na ajue kwamba kila anachokifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuona. Ndio tunaita muraqaba, muhasaba, ndio ile iliyokuja kwenye hadithi. Lakini Uislamu ambao kwamba uliokuwa hauna doa na hauna shobo, shobo maana yake vile vichochoro vichochoro. Uislamu safi ni Uislamu wa mtume wetu Mtume Muhammad na maswahaba na tabi'in, ndio Uislamu safi, na huo ndio Uislamu ambao kwamba wa masufi. Na ndio maana wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa hakuna haja ya hili jina sufi, kwa sababu walikuwa wakiishi kwa upendo. Ndio maana twarika imekuja karne ya pili, ndio tasawuf imeanza. Hadha alilmu min alulum alshar'iyyah alhadithati fi almilla, wa asluhu anna tariqata haula'i alqawm lam tazal 'inda salafi alummati wa kibariha min as-sahabati wat-tabi'in wa man ba'dahum tariqatu alhaqqi wal-hidayah, wa asluha al-i'tikaf 'ala al-ibada wal-inqita'u ila Allah. Ibn Khaldun anasema katika mukaddima wake, Muqaddimatu Ibn Khaldun, katika karne ya pili, falamma fasha fihim al-iqbalu ala dunya ikhtassa al-muqbiluna ala al-ibadati bismi as-sufiyya.
Karne ya pili baada ya watu kuchanganyika kwenye mambo ya kidunia, wale waliokuwa wamejikita kwenye ibada ndio wakaitwa masufi. Kwa nini? Kwa sababu walijikita katika ibada na kutengeneza nyoyo zao na nafsi zao. Maswahaba walikuwa sufi, lakini kanu sufiyina fi'lan wa in lam yakunu sufiyina qawla. Walikuwa masufi kivitendo, sio kwa maneno. Na usufi kivitendo ndio unatakiwa. Usufi kivitendo maana yake kumpenda mwenzako, kumheshimu mwenzako, kumhurumia mwenzako, kumpa mwenzako akiwa na shida, usimseme mwenzako vibaya, usimtukane mwenzako, usijifakharishe ukajiona wewe ni mbora kuliko mwenzako. Hakuna madhhar na tafakhur na muzayana na mudahana na mujamala katika tariqa. Mimi tariqa yangu ni bora kuliko tariqa ya fulani, hakuna kitu kama hiko. Tariqa ya Kadiria kuliko Shadhilia ni bora, tariqa ya Alawia kuliko Dandalawia bora, Nakshabandia kuliko Askaria. Hakuna kitu kama hiko katika tariqa. Huo ni uchafu na ubaradhuli na ukhabithi. Wao walikuwa tariqa lengo lao ni moja, lengo lao ni kuelekea na kumtambua Allah na kuwa karibu na Allah, basi hakuna jingine. Ndio lilikuwa lengo hilo, sio kujifakharisha na tariqa. Na ndio walikuwa maswahaba ridwanullahi ta'ala alayhi. Tija ilikuwa kwao kwa sababu walikuwa na Mtume Muhammad. Karne ya pili ndio imeanza tariqa, na ndio maana Anas bin Malik alipokuwa akiwaona baadhi ya tabiina aliwaambiaje? Innakum lata'maluna a'malan hiya adaqu fi a'yunikum min ash-sha'ri kunna na'udduha ala ahdi rasulillah sallallahu alaihi wasallam min al-mubiqat, katika sahihi al-Bukhari. Nyinyi nakuoneni kuna vitu mnavifanya nyinyi, anawaambia wale tabi Anas bin Malik, hivyo vitu mnavyofanya wakati wa Mtume tulikuwa tunahesabu ni unafiki. Nauduha ala tana, mambo ambayo yanamwangamiza mtu. Mambo gani? Akasema utaona watu mnakaa hivi kwa pamoja, mnachekacheka, mmevaa kanzu, mmevaa sijui nguo zinafanana, madela sijui makanzu, makofia vizuri, mnanukia, mnajifanya mnaongea mambo mazuri, alafu baadaye mkishatoka pale yule mwingine anageuka anaenda pembeni anaenda kusema, yule naye anajidai, yule naye anajiona, yule naye anajifanya hivi, yule anajifanya kimbelembele. Yule. Anas bin Malik akasema huu ni unafiki, kwa sababu hamna mapenzi ya kweli hapo. Mambo kama haya tulikuwa tunahesabu wakati wa Mtume katika mambo yanayomwangamiza mtu. Kwa nini? Kwa sababu ni jambo ambalo nyinyi mnaliona ni dogo jembamba sana kuliko hata nywele, kwa sababu walijua twarika kivitendo, sio kimaneno. Ndio leo tumewekewa vitu vingi katika twarika. Wa aslu hadhihi taraiq min alkitabi was sunna. Ibn Hajar anasema al-Asqalani, asili yake ni Qur'ani na hadithi, lakini alhathaini ala kathrati dhikrillah wal ijtima'i ala mahabbatillah. Alhathaini ala kathrati dhikrillah wal ijtima'i ala mahabbatillah. Bas kamaliza, ndio tariqa. Dhikri hiyo kwa wingi. Hii dhikri ndio italeta tija kwamba wewe utaiona nafsi yako. Hii dhikri kwa wingi ndio italeta tija kwamba wewe ukiwa pembeni, nisitongoze hapa kwenye simu, nisichukue mke wa mtu, jirani yangu huyu nisimfanyie baya, nisimuudhi, nisimkere, nisifitinishe, nisijione mi bora kuliko mwenzangu. Ndio maana dhikri ikawa kwa wingi. Kwa sababu gani? Man qala la ilaha illa Allah mukhlisan biha fi qalbihi dakhala aljannata. Qila wa ma ikhlasuha an tuhjizaka anil maharim, kwenye Musnad ya Imam Ahmad. Kwa sababu dhikri inapokuwa kwa wingi, ile tajdidu ahadi, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Allah Allah, au huwa Allah, au huwa Allah, ilahi ilahi, huwa huwa, aha aha, hayyu hayyu ya hayyu ya qayyum. Ikiwa kwa wingi moyo unasafika. Moyo unaposafika sasa, yale madudu mabaya mabaya yaliyokuwa katika moyo yote, hikidi, hasadi, kinyongo, chuki, kujidai, kujiona, yanatoka, yanaoshwa. Na ndio maana Ibn Hajar akasema asli ya tarika katika kitabu amekunukuu Imamu Suyuti As-Saifu al-Qati' cha Imamu Suyuti, nukuu ya Ibn Hajar, anasema kwamba tarika asili yake ni vitu viwili: kumtaja Mungu kwa wingi ili moyo usafike, wal ijtimaa ala mahabbatillah, na watu wakakusanyika kwa sababu ya mapenzi ya kumpenda Mungu. Vitu viwili tu. Dhikri kwa wingi ileta natija kwamba wewe utakapotembea ujue Mungu yuko na wewe kinini, kivitendo na kwa hali, na anakuona. Tena unafika daraja hauhitaji shekhe, shekhe anakulea.
Shekhe anakuchunga, shekhe fanya hivi usifanye hivi, lakini yule shekhe awe shekhe mkweli. La tusahib man la yunhiduka haluhu wala yadulluka ala Allahi maqalu. Ibn Ata'illah Sakandari anasema huwezi ukawa shekhe na mtu ambaye kwamba hali zake hazikunyanyui. Shekhe ukikaa ukimwangalia vitendo vyake vile vinakuhamasisha kufanya kabla ya maneno yake. Ukimwangalia hali zake huyu shekhe, maneno yake shekhe, kwa nini vitendo vyake shekhe vinakunyanyua na wewe vinakupelekea hamasa kumjua Mungu, kwa karibu na Mungu na Mtume Muhammad. Ndio alomkusudia Ibn Ata'illah Sakandari. Ukikaa na mtu kama huyu ndio tija yake inazaliwa hiyo. Inafika hatua sasa wewe huhitaji shekhe, wewe mwenyewe ndio unakuwa, inawezekana ukawa shekhe. Lakini Mtume akagusia kwa kila uchache wa wale wa kweli mwisho wa zama, wachache watakuwa ni wakweli, wakweli watakuwa ni wachache, yani wengi watakuwa sio wakweli. Na ndio maana ikawa mashekhe wakahusia, Imamu Rifai akasema kwamba ikifika mwisho wa zama mashekhe wakiwa wachache, wapo lakini wachache, faakthiru min as-salati wassalami ala nabiyina Muhammad, mswalieni mtume sana kwa wingi. Kwa sababu gani? Huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur. Ukimswalia mtume kwa wingi, zile swala za mtume ndio atakuwa shekhe. Zile swala za mtume zinasafisha moyo. Wapo mashekhe lakini watakuwa wachache. Swala za Mtume Muhammad ndio zitakuwa kama shekhe za kusafisha moyo wako. Moyo ukisafika, baadaye wewe ndio unakuwa na wewe ndio muridi wa uhakika. Vitendo vyako, hali zako, maneno yako yote yanakuwa ni kwa sababu ya Allah. Ukitembea Allah, ukikamata Allah, ukiangalia Allah, ukisikiliza Allah, ukitamka Allah, ukichukua Allah. Maana yake hufanyi jambo lolote isipokuwa jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu analiridhia. Hii ndio tariqa. Mengine hayo basi yanakuja tu, na wala usitaki kuonekana kama wewe ni mshamba. Hapana, vuta uradi wako, kaa na uradi wako, dumu na uradi wako, dumu wawadhib wathbut, tara ma fihi min al-asrar. Hizo nyeradi unazovuta ndani yake ndio kuna siri. Hauwezi ukasema wewe mtu wa tariqa alafu huna uradi. Hauwezi ukasema wewe mtu wa tariqa alafu haudumu na uradi. Yaani uradi kama nembo. Hata watu wa mipira wa kidunia wana nembo zao. Huyu hapa kaandika hivi, huyu kaandika hivi, ndio nembo yake ile, analipiwa mshahara. Inawezekana muda mwingine likawa tangazo tu la bia, inawezekana muda mwingine likawa tangazo la kuhamasisha ushoga na uhanithi, inawezekana. Inawezekana, lakini ndio nini? Ndio nembo yake. Wewe nembo yako kama muridi mtu wa twarika wa kisufi, uradi uko wapi? Kusafika nyoyo utasafika vipi? Haiwezekani. Kusafika kwa nyoyo ndiyo kufikia daraja ambayo kwamba iliyokuwa inatakiwa na walezi wetu wa kitwarika. Tuzisafisheni nyoyo zetu. Kusafisha kwake kudumu na nyiradi, dhikri tulizokuwa nazo katika tarika, maribati, mazawia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alete alaka katika nyoyo zetu na watu wa Mungu, na Mwenyezi Mungu ajalie mahaba ndani ya mioyo yetu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe na ikhlasi na ukweli katika nyoyo zetu. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, shukran Sheikh Hussein Ibn Pocho, hakika umeitendea haki hadhara hii ya kitariqa, na umezungumzia tariqa. Wana tariqa tumesikia, kilichobaki kwetu ni taufiki ya Allah kushikamana na haya. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad.